Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker na wanabunge. Mimi kwa majina naitwa Evans Wekesa Omwami kutoka Bungoma, nyuma ya Speaker Moses Wetangula, mimi ni kijana yake ya mkono. Kile mimi nataka kusema, mmeuliza kati ya Gachagua na Ruto nani anasema ukweli. Kwa maoni yangu nataka kusema hivi. Siasa ni kama familia. Wenye wako na familia wataelewa kitu nasema, wenye hamuna mtanisamee. Siasa ni kama familia. Mzee, ukiwa na bibi mmoja ama wawili na udivorce huyo bibi, kati yake na wewe mwenye umemdivorce, mmoja wenu anasema ukweli. Lakini kwa wale watu wanasikiza, kuna wale watasema madamu umefukuza anaongea ukweli, na kuna wale watasema wewe mwenye umemfukuza unaongea ukweli. Mr. Speaker, kama Gachagua anajua ukweli, anaongea ukweli, kwa nini hangeongewa akiwa ndani ya serikali? Mbona afukuzwe aongee akiwa nje? Na yale anaongea anataka sisi wenye tuko kwa serikali saa hii tumsikize. Kwa maoni yangu mimi sitakubaliana na hayo, na kwa sababu sikubaliana na hayo, sisemi rais anaongea ukweli, Gachagua anaongea uongo. Kama Wakenya wanataka kujua ukweli, interviewers wachukue Gachagua akuwe hapa, president akuwe hapa. President asema, akisema Gachagua alifanya hivi, Gachagua aseme unasema uongo. Gachagua aseme president ulifanya hii, president amwambie unasema uongo. Lakini kila mtu kuongea kivyake huko, anaitwa na interviewers, wanamuinterview, president anasema Gachagua alitaka hii, sikumpatia. Gachagua anasema sikutaka, president alichukua hii. Mimi kama Mkenya wa kawaida sitakubaliana na hayo. Apart from that, sisi wananchi ndio huwa tunatanganywa. Wacha niwaambie ukweli. Wakati Uhuru alikorofishana na baba Raila Amolo Odinga, wafuasi wengi sana including mimi na wanajakaranda wenye najua tulikuwa nyuma ya baba, tukisema baba anasema ukweli, Uhuru anatanganya. Wakati Uhuru alichukua kiti akachukua baba, ikawa sisi ndio wajinga kwa sababu tulikuwa nyuma ya baba, baba akituambia Uhuru ni mbaya. Tukakuja Uhuru na Ruto. Uhuru akasema Raila ni mzuri, Ruto ni mbaya. Wengi wetu hapa tukafuata Uhuru na Raila tukisema Ruto ni mbaya. Ruto akachukua kiti. Wakati amechukua, akachukua tena baba, ako na yeye. Sasa kati yao watu watatu, nani alituambia ukweli, nani alituambia uongo? Siasa ni mchezo mbaya sana. Saa hii Raila na Ruto anasema Gachagua ni mbaya. Gachagua anasema Ruto ni mbaya. Wakati wa siasa itakapofika 2027, tutasema Gachagua alituambia ukweli, Ruto alituambia uongo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ruto apite. Utaona Ruto mwenyewe amechukua Gachagua tena ako kwa serikali. Vile Raila ako kwa serikali saa hii. Nani atabaki mjinga? Ni sisi wa Kenya. So it is upon us wa Kenya pia. Wewe unaposimama hapo kusema Gachagua anasema ukweli, sawa, it is your right to say so. Unaposimama hapo kusema Ruto anasema ukweli, it is your right to say so. But fikiria kama Mkenya wa kawaida. Tusikiwe wa Kenya wa kitu kidogo, tumepewa 200 kuja kusema Ruto ni mbaya. Umepewa 200 kuja kusema Gachagua ni mbaya. Kumbuka kitu inaongea ni hiyo 200 umepewa, sio akili yako. Kitu inaongea hapo ni hiyo handout umepewa. Na nawaambia Wakenya wenzangu, nchi yetu mimi sisemi haiko pazuri, iko pazuri. Ni wewe uko pabaya. Tu kama hauna kazi usilaumu serikali, hauna kazi. Unataka kazi yenye hukusomea. Unataka mjengo na utoki. Wa Burundi, wa Kongo wanafanya mjengo hapo. Na wewe Mkenya uko hapo na unakuja kusema sina kazi. Utolewe kwa nyumba uende ufanye kazi. Hakuna. Tuseme ukweli. Hakuna. Bana ni speaker si wewe. Ya mwisho Mr. Speaker, mimi ningetaka kuambia Wakenya, tusiwe Wakenya wa kusupport mtu kwa sababu amekuambia ni support. Kumbuka ule anakuambia ni support, anaweza kuwa anakutanganya ama anakuambia ukweli. Unaposimama hapa useme SHA haifanyi, unajua hata unakosea Mungu.
Kwa sababu hujagonjeka, hujaenda hospitali, lakini unakuja kusema SHA haifanyi. Ulijua aje? Number 2, you are not registered. Haujaregister SHA. Wewe hata kichwa ikikuuma unakimbia chemist, hauendi hospitali. Lakini ukikuja unasema wa SHA haifanyi. Serikali inatupeleka vibaya. Wewe na nani? Mimi serikali nipeleke vibaya. Mimi naenda mjengo yangu, nalipwa mwenye pesa yangu ya mjengo, mimi nakaa mzuri. Wewe ukiamuka unakuja hapa kupiga kelele, hautafuti kazi, umewaachia wa Burundi na Wakongolisi ndio wanafanya kazi yako, unalalamikia nani? Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana. So.